Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen. Watu watatu wamehukumiwa kifungo cha miaka 40 kila mmoja baada ya kupatikana na hatia kuwaua wazee wanne katika eneo la Marani, kaunti ya Kisii. Mahakama imemhukumu mshtakiwa wanne kifungo cha miaka 15 gerezani. Wanne hao waliwaua wanawake hao mwaka 2022 kwa madai kwamba walikuwa wachawi. Kupata maelezo zaidi kuhusiana na hayo, tunaungana sasa na mwanahabari wetu Crispin Otieno.
Na Mwanahamisi, tupo katika mahakama mjini Kisii ambapo tumekuwa tukifuatilia kesi hiyo kwa takriban miaka 3 sasa. Itakumbuka ni kesi ambayo ilichipuka tarehe 17 mwezi Oktoba mwaka 2021, na hii leo jaji wa mahakama ya juu Waweru Kiarie ametoa hukumu kwa wanne kati ya watu 16 ambao walikuwa wamekamatwa kuhusiana na kesi hiyo ya kuwaua kina mama wakongwe wanne kwa madai ya kushiriki ushirikina. Uamuzi huo umetolewa muda mfupi uliopita ambapo kati ya wale wanne ambao upande wa mashtaka uliweza kuthibitisha kwamba walikuwa na kesi ya kujibu wamehukumiwa miaka 40 kwa watu watatu, na vile vile kulikuwa na kijana mmoja ambaye pia alikuwa na babake hapo, yeye akihukumiwa miaka 15 gerezani. Miongoni mwa wale ambao walikuwa wamepatikana na hatia ya kuwaua kina mama hao wakongwe alikuwa ni Evans Ogeto pamoja na mwanaye ambaye ni Crispin Makworo, Amos Nyakundi ambaye pia anajulikana kama Sonko, naye vile vile kulikuwa na huyo wanne akiitwa Hesbon Ong'ondi Gichana. Hao ndio wamepatikana na hatia ya kuwaua kina mama wakongwe wanne katika eneo la Marani mwaka 2021. Kesi hiyo ilikuwa imetolewa ama uamuzi huo ama hukumu huo umetolewa kwa njia ya mtandao, na hapa nipo na mmoja wa wale ambao waliathirika kutokana na kisa hicho ambaye alipoteza mamake. Amekuwa akifuatilia kesi hiyo na hii leo alirauka kutoka maeneo ya Marani Kitutu Kaskazini kama njia mojawapo tu kusikiza kesi hiyo siku hii ya leo. Hebu tuambie unaitwa nani, kisha maoni yako ni yapi kuhusiana na uamuzi ama hukumu ambao umetolewa na Jaji Kiarie?
Mimi kwa majina naitwa Christopher Bosire Mayaka. Mimi ndio mtoto wa mamangu yule aliyeuawa anaitwa Sindege Mayaka kutoka kijiji cha Nyagonyi, Marani sub county, Mpanda sub location. Sasa leo tumekuja hapa kushuhudia vile watahukumiwa, vile jaji amefanya hukumu yake. Natoa shukurani sana, manake hii safari yote tumekuja hapa Kisii kwa kila mwezi kwa kuangalia vile wataongea, vile walivyoongea. Wanne walipatikana na mashtaka wakamalizia hivi leo Jaji Kiarie akasema leo ndio atatoa uamuzi wa hukumu. Sasa amewahukumu miaka 40 au watatu, na huyo kijana yake ambaye ni mtoto yule ambaye ilisemekana alitembezwa na hao wachawi akahukumiwa miaka 15. Kwa hivyo tunatoa shukurani kwa serikali yetu kwa vile imefanya uamuzi mzuri kuangalia vile hao wengine wajifunze nao pia, kwa kuwa huko nyumbani nao walianza kujigamba wakati walitolewa nje, lakini sasa wameshindwa la kufanya, manake hao wamefungwa. Ni kuonyesha kuwa nao pia wasifuatilie mambo mengi, wawache tabia mbaya, manake hukumu iliyotolewa leo ilikuwa safi kabisa, tena mzuri.
Kwa hivyo umeridhika kabisa kama familia?
Nimeridhika kabisa kwa kuwa hata familia nyumbani imeshukuru, imesema kuwa hili ni jambo nzuri huyo jaji amefanya.
Asante sana.
Asante.
Naam, shukrani. Mwanahamisi, tutakuwa tukizungumza na familia ambazo pia zilikuwa zimeathirika kutokana na kisa hicho cha kusikitisha cha mwaka 2021. Miongoni mwa wale ambao walikuwa wameuawa ama wale wakongwe katika tukio hilo ni pamoja naye Jemima Miranga ambaye alikuwa na umri wa miaka 60. Kulikuwa na Agnes Ototo alikuwa na miaka 50 Na kulikuwa na Sigara Onkware alikuwa na miaka 62 na vile vile Esi Ndege Mayaka ambaye alikuwa na miaka 85. Kwa hivyo ni taarifa ambayo tungali tunaendelea kuifuatilia kwa karibu na tutakuwa tukiandaa katika taarifa zetu za hapo baadaye. Mwanahamisi.